Good morning, ni saa 11 alfajiri. Karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com, leo ikiwa ni Juni 11, 2019. Habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania, gazeti la Uhuru linatuambia JPM afichua nguvu ya mabilioni kutoka Airtel, lakini gazeti la Majira lenyewe linatuambia JPM ataka anaowateua kufanya kazi zao kijeshi. Magufuli aagiza fagia fagia TRA. Ni gazeti la Habari Leo hili. Lakini gazeti la Mtanzania, JPM ashusha nyundo 10 kwa waliowatumbua. Wakati gazeti la Mwananchi lenyewe linatuambia kilichowaponza boss TRA na waziri. Gazeti la Mwananchi hilo. Nipashe, JPM hataja sababu kumng'oa boss TRA, bingwa Mo Dewji ni noma. Wakati gazeti la Mwanaspoti linatuambia Simba yashusha jeshi la usajili, na gazeti la Uwazi Habari Pendo linatuambia simanzi, bi harusi afariki dunia ghafla akisubiria ndoa. Endelea kukaa karibu nasi mpaka pale tutakapomaliza kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania leo Juni 11. Mimi ni Pasco Mwakioma. Gazeti la Habari Leo, Magufuli aagiza fagia fagia TRA, asisitiza hataki uzembe kuendelea kutumbua mawaziri. Ofisa wa TRA, polisi wawili kizimbani kwa rushwa, lakini kusoma ualimu chuo kikuu sasa bure. Rwanda yawa ya kwanza jumuiya ya Afrika Mashariki kuzalisha simu za kisasa. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la upande wa michezo, mashabiki 30,000 kuiona Stars Misri. Simba Yanga za msaka mchezaji Harambee Stars. Uganda yapania kumzuia Salah. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, JPM wataka na wateua kufanya kazi zao kijeshi, asema Watanzania wanataka matokeo sio kuchekeana, ashauri wasipongezwe kwa kuteuliwa wapewe pole, ataja kilichowaponza Charles Kichele na Kakunda. Serikali Bat Airtel zaandika historia mpya. Mkutano wa wafanyabiashara Ikulu wapeleka watatu mahakamani. RC Omera apiga marufuku stendi bubu. Ajali iliyoua wanafunzi 32 vigogo wa shule walipa faini milioni 1.5, mwingine 500,000. Magufuli kukabidhiwa tuzo ya hifadhi ya Serengeti. Wazazi wa kiume wapewe usia kuhusu ulezi wa watoto. Lakini katika upande wa habari za michezo, Stars kujipima nguvu na Misri kuelekea mji wa Alexandria kesho. Musonye Yanga watupiana vijembe. Mobeto afunguka mahusiano yake na Haji Manara. Ni gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru linatuambia JPM afichua nguvu ya mabilioni kutoka Airtel, yana uwezo wa kujenga utitiri wa vituo vya afya, pia kujenga madarasa. Mengine yanayoweza kufanywa na mabilioni hayo yako katika gazeti hili la Uhuru. TAKUKURU ya waburuza kotini ofisa wa TRA, askari polisi wawili. Mitihani 9 kwa bosi mpya wa TRA, waziri wa viwanda. Lakini mbaroni mwanafunzi adakwa akituhumiwa kuua. Maliasili na utalii TAMISEMI zaelekeza nguvu utalii kusini. Katika upande wa gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma, masharti usajili Simba usipime, yaishangaa Yanga kwa inachofanya sasa. Pondamali yataka Manula asukwe. Majaliwa agusa moyo wa michezo. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo, JPM washusha nyundo 10 kwa waliowatumbua. TRA watakiwa kuongeza mapato, kutengeneza mahusiano na wafanyabiashara. Wizara ya Viwanda watakiwa kutatua masoko, kutafuta masoko, kushughulikia viwanda vilivyobinafsishwa. Mkurugenzi shule ya Lucky Vincent ahukumiwa. Kibano kipya madereva bodaboda chaja. Mtumishi TRA polisi wanaodaiwa kuomba rushwa kwa mfanyabiashara kizimbani. Muhimbili Aga Khan kubadilisha maumbile ya ngozi bure. Ni gazeti la Mtanzania. Shahidi adai mkataba wa TBL TFF ulikuwa na upungufu. Ndugai kuwaongoza wabunge kuipa nguvu Stars Misri. Rafael Nadal bingwa French Open. Katika gazeti la Mwananchi, kilichowaponza boss TRA waziri. Rais Magufuli asema Kakunda alishindwa kutafuta soko la korosho, kukutana na wafanyabiashara. Kwa Kichele aliyekuwa TRA ni kushindwa kufuata nyayo za Dr. Mpango kutokufanyia kazi SMS. Agizo la Rais Magufuli la wapeleka mahakamani ofisa ya TRA polisi. Siku 6 za mapambano kati ya bajeti na serikali. Katika upande wa habari za michezo, Kotei aipasua kichwa Simba, Mwangata aondoka na rekodi Afrika. Gazeti la Nipashe, JPM ataja sababu kumng'oa boss TRA. Amuasa akishindwa majukumu mapya pia atamtema. Awapa pole wateule wapya. Airtel ya mwaga mabilioni Ikulu.
Darasa la saba waitwa JKT. PSSSF yasema malipo ya wastaafu siku 60. Mmiliki wa Lucky Vincent ahukumiwa kifungo cha miaka 4 gerezani. Katika upande wa habari za michezo, Ajibu ainyima usingizi Yanga, yamweka kitako kisa mkataba Simba, atoa matumaini akiitaka. Siri Stars kutoboa AFCON, lakini Mourinho atajwa kuinoa Newcastle. Ni gazeti la Nipashe. Bingwa Mo Dewji ni noma kwa sasa, hakuna kuremba, mchezaji analamba cash, anatia dole anasepa. Waliosaini watajwa, mashabiki waahidiwa zawadi bab kubwa. Yanga kutikisa, bilioni za Zahera zaanza kufanya kazi. Dr. Msola Mwakalebela meno yote 32 nje. Aye azituliza timu tatu. DJ Sinyorita amteka Etoda. Hawana raha kusikia Hazard ametua Madrid. Hakati tamaa baada ya kutoa taji jipya Ulaya, Ronaldo awaza kutetea Euro 2020. Man City kupora donge mkononi. Man United waipiga stop Inter Milan. Gazeti la Mwanaspoti, Simba yashusha jeshi la usajili, Zahera kumuibua striker Simba, kumuiba striker Simba. Ishu ya Msuva Ulaya iko hivi. Hiyo hoteli ya Stars huko Misri usipime bado sana. Messi kumpiga knockout Van Dijk Ballon d'Or. Gazeti la Uwazi nikihitimisha nalo, simanzi, bi harusi afariki dunia ghafla akisubiria ndoa. Bwana harusi aliza waombolezaji, MC wa harusi au MC wa msiba. Aliyedai kukatwa nyeti zake polisi, kibao cha mgeukia. Dereva bajaji yamfika mazito, simulizi ya kilichompata usiku barabarani inasikitisha.